Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo kwa uchache sana, kwa sababu ninawasalimia tu, nitazungumzia kwa ufupi mateso ya kujitibu kishirikina. Ama hakika watu wenye desturi ya kujitibu kwa waganga washirikina, yaani wachawi, hupata mateso makubwa sana kutokana na masharti wanayopewa na hao waganga, kama vile kutembezwa uchi, kukalishwa masiku mengi bila ya kuoga, kuzuiwa kufanya jimai, tendo la ndoa, na vile vile kubebeshwa mizigo kama vile talasimu au hirizi, kulishwa chakula chooni, kuziniwa na kuelezwa ndiyo masharti ya tiba maskini, kuchorwa mwilini hadi sehemu za siri, kutupa vitu majalalani au njia panda usiku wa manane, na mengine mengi yenye karaha zaidi ya hayo. Jambo jingine, kuwekewa masharti magumu kama wasiangalie maiti au wasiingie kaburini, pamoja na kushika maiti, wasile vyakula vya shughulini kama harusini au maulidini, pamoja na khitma na shughuli nyinginezo zenye mjumuiko wa watu wengi, na wakila basi wale peke yao, au kupangiwa kula baadhi ya vyakula na baadhi kuambiwa wasile, kwa maana hii mtu aliyetibiwa kishirikina hata kama atapona kimwili bado atakuwa anaumwa kifikira, wallah, kutokamana na majukumu mazito aliyobebeshwa. Hata hivyo, wapo watu wengine ambao hutumia njia za kishirikina katika biashara zao na hukumbana na mizigo mizito zaidi, kama kuambiwa mkono waliopokelea pesa wasirudishe chenji kwa mkono huo huo, bali wabadilishe mkono mwingine. Na hii ni desturi ya waganga washirikina kutoa masharti magumu kwa wateja wao ili kuwatia imani maskini. Nawezekana hizo shuruti au sharti haziwi na lazima yoyote, bali ni namna tu ya kuwachota akili na kuwazubaisha. Hali hii imezoeleka mpaka ikafikia watu kupewa dawa bila ya masharti magumu, huwa hawaamini na hawaridhiki. Kwa hali hiyo, waganga wamewafahamu wateja wao jinsi walivyo, na ndipo wanapozidi kuwawekea masharti magumu zaidi maskini. Nao hufikia wakasema, baada ya kuhudumiwa kwa jinsi dawa zake zilivyokuwa na masharti magumu, naamini tu nitapona. Ndugu yangu, ambatana na mimi katika darasa ijayo. Nataka nikufafanulie kijicho, ujue kijicho ni nini. Inshallah nazeni huko utapata faida zaidi, na nitakupa namna ya kunifikia na hata namba zangu ikiwezekana, uondokane na hili janga na mengineyo mengi ambayo kwamba nitakuja kuyazungumzia katika darasa zangu zijazo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.